Nilikuwa fundi wa nyumba. Wakati nilipokuwa ghorofani huko juu, nikawa nabomoa kibambazi fulani kule juu. Kibambazi hicho kumbe huko chini kwa kimeshaoza. Wakati nipo na kibomoa kabisa na nyundo ikatikisika. Kilichotikisika kule juu kikaniangukia mimi na hicho kibambazi hadi chini. Kwa hali ambayo mimi niliyokuwa nayo inanipa huruma sana. Nikiona familia inalia mbele yangu, inahitaji kula, na wakati sina kitu, nitaenda kwa nani? Lakini nikiwa mzima itakuwa kitu chema sana, na nitatafuta kwa hali na mali.
Abedi TV. For more informations, please subscribe, share, like and comment our channel to get all new updates.
Mtazamaji wa Abedi TV, Jicho la Nyumbani. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 27 mwezi wa 4 2025. Nafikiri ndio tunaenda kuagaaga mwezi sasa huu. Najua kama wiki moja imepita hapa kati, baba tulikutana naye sehemu tukazungumza machache tu, tukazungumza machache, tukakubaliana kwamba tutakuja nyumbani ili tuje mengi sana kuhusiana na yeye.
Ndio.
Na fikiria kwamba kama gisi mnavyomuona anakaa kwenye kiti hichi cha kusukuma. Najua yeye hajazaliwa hivi, amezaliwa ni mzima, na atatuambia haya matatizo yalitokana na nini, yalikuwaje na ikakuwaje mpaka akafikia kukaa kwenye kiti. Watazamaji wa Abedi TV, vitu kama hivi ndio vitu tunatakiwa tuwe tunaangalia jamii yetu, jinsi tunavyoishi na watu jinsi tunavyoendelea, misaada inatuhusu. Ni mimi mtangazaji wako Sauti ya Sana, mzee wa kupandika na kupandua, nyuma ya kamera yuko King Santo, mzee wa burudani. Baba, habari ya asubuhi,
Salama, salama kabisa.
habari ya siku nyingi,
Tuko afadhali kidogo.
toka Jumapili, siku ya Pasaka,
Yaani tunamshukuru Mungu kabisa.
na namshukuru Mungu mambo yanaenda sawa.
Ndiyo, mambo yanaenda sawa kidogo, lakini
Mbona hapa nyumbani tunaona kama kuna watu wengi, ndio familia yako yote hii?
hii ndio ni familia kwa jumla, ila tu hapa tulipata changamoto kidogo ya kilio, alafu ndo wakaona waje waiwekee hapa nyumbani, ndio maana unaona kuna watu wengi wengi hapa nyumbani.
Sasa
Ndio,
basi poleni sana kwanza kwa matatizo ya msiba.
asante sana, asante.
Nafikiria hiyo hatuwezi weza kuipinga.
Ndio.
Hiyo ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu, hicho ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alitupangia.
Ndio.
Hicho hakuna kupinga. Basi watu wanaweza tamani kujua majina yako tena, uyaseme kwa sauti ili watu wapate kukusikia vizuri.
Kwa kweli mimi naitwa Abedi Wilonja Pala. Naishi kijiji cha Jean 1 9 kwa 27. Hapa ndo nyumbani kwangu kabisa.
Anaitwa Abedi Wilonja Pala, ndio majina yake, na ni mkaaji wa kijiji cha J ya kwanza 9 kwa 20 27 na 4 27.
Ndio. Na 7 na 27.
Je, ina mambo mengi na viwani nani mpaka kama 27.
Ndio. Hiyo ni kweli kabisa.
Sawa, hebu tuende kwanza.
Ndio.
Hebu tu napenda kujua tena, aidha wanajamii watazamaji wa Abedi TV wanataka kujua
Ndio.
haya maisha ya kukaa kwenye kiti yalikuwaje na ilifikia fikiaje? Acha tuanzie hapo. Ulizaliwa hivi
Bado sijazaliwa hivi.
au kuzaliwa hivi? Ulizaliwa mzima kabisa,
Mzima mzima kabisa na uzima wangu wote.
kwa kuamka unatembea kama vile watu wengine tunavyotembea
Ndio. Ndio. Na hadi nikazaa mtoto wangu wa kwanza nilimzaa, mtoto wangu wa pili nilimzaa, mimi bado niko mzima kabisa.
kabisa.
Ndio.
Ilikuwa kuwaje mpaka ikatokea kukaa kwenye hichi kiti?
Kwa kweli nikiwa naongea maneno haya kufatana na hali yangu mpaka kwa leo hii niliyokuwa nayo, inaniwekea kwanza huruma sana. Najiwekea huruma sana hata kwenye machozi, kwenye macho waga natoa kidogo ya machozi kufatana na huruma ambao waga naupata kipindi naulizwa swali kama hii. Ndio.
Basi tukuombe kwanza ujikaze kidogo, kwa sababu wana Abedi TV na wote watakao kutazama ili wapate kusikia kile utakachokisema na wajue ni nini ilikutokea ili wewe ukawa kwenye hali kwa sauti kabisa.
Ndio. Mimi nilikuwa fundi wa nyumba.
Nilikuwa fundi wa nyumba. Wakati nilipokuwa gorofani huko juu, nikawa nabomoa kibambazi fulani kule juu. Kibambazi hicho kumbe huko chini kwa kimeshaoza. Wakati nipo na kibomoa kabisa na nyundo, kikatikisika. Kilichotikisika kule juu kikaniangukia mimi na hicho kibambazi hadi chini. Mungu ndiyo, nilitoka juu mpaka chini na ukuta wote.
Ulitoka juu mpaka chini na ukuta wote.
Mungu ni wa huruma, ndio alifanya maajabu yake. Wakati unaona kibambazi kinasukuma mtu, kinamgonga mtu, wote wawili mnaangukia hadi chini. Unajua Mungu anafanya mambo yake ya maajabu. Kwa maana kile kibambazi wakati tulipoanguka chini, eti kije kiniangukie mimi, nadhani pale si wangekuja kuokota ni minofu au mifupa pale.
Minofu, mifupa, minofu na damu
Lakini Mungu ni wa huruma, alitenganisha kibambazi na mimi, kila mtu angukie sehemu yake.
sehemu yake. Yaani wewe ulianguka kando fulani mbali kidogo na nini na ukuta.
Ndiyo, na kibambazi ndiyo. Yaani hiyo ndiyo hiyo ndio maajabu Mungu aliyonifanyia.
Asifiwe sana.
Na mpaka kwa sasa hivi unayoniona kwa hali ambayo mimi niliyokuwa nayo kwa sasa. Ndiyo,
Na hiyo gorofa ilikuwa eneo gani? Na wewe ulikuwa fundi wa kujenga, wa kupiga mabati ama fundi nini?
mimi nilikuwa fundi tu wa kujenga nyumba, ndiyo.
Kujenga nyumba. Na gorofa ilikuwa wapi?
Nilikuwa najengea Kigoma hapo, Kigoma mjini, ndiyo.
Kigoma hapa, Kigoma mjini. Okay, pole sana. Na ni mwaka gani?
Mwaka wa 2015, 2015,
2015. Okay. 2015.
mwaka wa 2015, ndiyo,
Yaani hivi uko na miaka 10 unakaa kwenye hichi kiti.
ndiyo, eneza miaka 10 niko kwenye kiti.
Ndugu watazamaji wa Abedi TV, kaka hapa anasema yuko na miaka 10 anakaa kwenye hichi kiti. Yaani kuanza mwaka 2015 mpaka mwaka 2025 mtu anakaa kwenye kiti, wakati alikuwa mzima anatembea kama watu wengine. So inaumiza sana, inaumiza kweli, inaumiza kwa kweli. Na unajua ni baba ambaye ana familia na familia wanamtegemea sana yeye, labda ile kazi ndio ilikuwa inabeba familia yake, lakini sasa hivi anaamua kukaa kwenye kiti, sio yeye kuamua, matatizo yaliyomtokea, anakaa kwenye kiti, lakini na imani kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kutusaidia.
Ndiyo.
Haya, ikakuwa kwaje sasa ulivyoangukiwa na hiyo nani, unatoka kwenye nani, kwenye nyumba mpaka unakaa kila ukuta ukaanguka kule na wewe ukaanguka huku, kulitokea hata hali gani pale?
Wakati nilipoanguka nilizimia kwanza, nilifanya muda wa siku 3 sijafungua macho, yaani napoteza fahamu kwa kweli.
Siku 3
Ndiyo, yaani hata wazazi wangu walikuwa tayari wameshakata tamaa eti kwamba mimi nimefariki. Lakini watu wakawa tu wanawapa ule moyo, kuwapa shauri, hapana, nao yupo bado hai, kwa sababu bado anapumua. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, siku ya tatu nikatingizika, yani nikaanza omba maji, nipe maji mimi,
ndo fahamu zikarudi, yaani ndo utu wako ya kile kitu kikarudi, kikakushtua, ukarudisha fahamu, ukaomba maji
ndio fahamu sasa zikarudi. Ndiyo, ndiyo, karudisha fahamu, nikaomba maji, wakanipatia maji nikanywa.
kweli
Sasa wakati nilipoomba maji nilikuja kujikuta niko kwenye drip, wakaniambia inabidi hapa hapa ulipo inabidi utolewe hapa uende sehemu nyingine kwa sababu ya matibabu zaidi, kwa maana hapa uwezo wetu mimi sisi kwa hali ambayo uliokuwa nayo wewe huwezi. Familia ikanifanyia nguvu, ikanipeleka sehemu. Waliponipeleka sehemu kule, nikaanza sasa matibabu, maana mimi sikukuwa naongea. Kuongea kwangu niliongeaka tu siku ile ambayo nilipopata sababu na nifahamu ile ya kuomba maji tu, lakini ile eti kwamba niongee au nitikisike pale kitandani, eti kama nageuka huku nigeuke huku, si mtu wakati analala waga nageuka ng'ambo, lakini mimi sikuwa na hiyo hali ya hiyo nguvu za mimi nigeuke mwenyewe.
ili ya kuomba maji
Matatizo yote ilikuwa tu ya kusaidiwa pale kitandani. Nataka kugeuka wananigeuza, nataka kula wanachukua, kwani mpaka nilishwe na watu wawili, mmoja ananikamata kwanza, mwingine ndo anaanza nilisha. Ni hali yangu ilikuwa hali mbaya sana. Wakanitoa hapo wakanipeleka sehemu nyingine ya matibabu. Kule aliponipeleka wakanitibu, Mungu akasaidia kidogo, nikapata kwa kazali ambao unayoniona kwa sasa. Nimeshaanza tikisika mimi mwenyewe, nimeshaanza wakinisimamisha, kwa sababu hata kunisimamisha sikuwa naweza kusimama. Wakinisimamisha, so unaona pale ulinikuta wananikamata kwenye mkono.
Ndio,
Kwa hali hiyo nilikuwa haiwezekani kabisa yani, lakini Mungu akasaidia kwa hiyo hospitali wakanitibu mpaka nikaishia kwa hali hii.
haiwezekani.
Alafu sasa kwa hiyo hospitali ndo wakanipa sasa kama vile ushauri, ni vizuri mungeendelea, huyu bwana kweli akiendelea na matibabu anaweza kapone kabisa na akarudi kwenye hali yake ya kawaida na akafanye tena kazi zake kama kawaida alivyokuwa anafanya.
Na akarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Ukumbuke kipindi yeye alipopata hii matatizo, nani mwenye alikuwa na mawazo ya kuwazia eti kwamba yeye anaweza akawa mwi hali mnayoiona kwa sasa? Unaona kama ni hali ya maajabu hiyo. Kwa hiyo familia kama familia, wewe baba mtu, nenda kwa familia yako uambie familia ili wakusaidie mwanao aendelee na matibabu, atapona. Sasa mzazi kwa ajili na uwezo wake na kutokupata ule mtu wa kumsapoti ili mimi niendelee na matibabu, yeye kwa uwezo wake alishia hapo. Akaniambia, mwanangu, uwezo wangu umeisha, hiyo turudi nyumbani. Tukarudi nyumbani. Mpaka kwa leo hivi sijapata mwingine wa kusema eti kwamba naweza nikakupeleka sehemu nyingine ili mradi endelee na matibabu.
Na mara ya mwisho kutoka kule ilikuwa ni mwaka gani?
Mara ya mwisho nilienda ilikuwa tu hiyo hiyo mara moja, yaani nilipopata tu hiyo ajali nikaenda hospitali hizo za hapa Kigoma. Hapo Kigoma wakanitoa wakanipeleka sasa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
Ile ile 2015.
Hiyo 2015.
Mpaka sasa hivi haujarudi tena kufanya check up
Yaani nilipo hapo hapo 2000 hiyo 2015 nikatibiwa hiyo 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 2015 mwezi wa ilienea mwezi wa nilipata ajali mwezi wa 6 hiyo 2015 nilipata ajali mwezi wa 6, ikaenea mwezi, nilifanya muda wa miezi 4, miezi 4 niko natibiwa kule Dar es Salaam, alafu nikapata yeye ya haka kanafu na mpaka leo nikarudia nyumbani.
huko kule Dar es Salaam. Na mpaka leo. Kwa hiyo hakujawa hata mtu mwingine wa kusema eti kujitokeza, hata kwa nikupeleka kufanyia check up uangalie hali yako kama vipi, bado ishakuwa sugu ama vipi.
Hata mmoja hapana.
Bwana Abedi TV,
Ndio,
kama jinsi tunavyosikia mzee wetu toka 2015 inaumiza sana na inauma kweli. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani kwamba atakwenda kusimama tena. Sawa, ulivyotoka ukaja mpaka hapa na leo unaendelea kuishi hapa.
ndio, ndio.
Ulisema eti familia, una mke
Mimi nina watoto 4.
na watoto wangapi? Watoto wanne.
Na mke wangu ule,
Ah, mama yule bado. Sawa, hatuwezi tukamsumbua, naona bado anaandaa mambo yake. Sawa. Nasikia unasema baba yupo na mama wote unaishi nao hapo?
babangu yupo na mama wote wapo. Ndio. Hapana, wenyewe siishi nao hapa hapa, naishi mimi mwenyewe, mimi na mke wangu na watoto wangu.
Wewe tu na mke wako na watoto wako. Sawa.
Ndio.
Kisha hiyo ajali na kisha kujikuta huko kwenye grip, ulijaribu kufanya tathmini ya kuweza kukumbuka na kujua eti hichi kinaweza kuwa ni hiki na hiki kinaweza kuwa ni hiki ambacho.
Hapana, yaani siku hiyo sikupata hiyo nani, sikupata hizo zote kumbukumbu, yaani hizo kumbukumbu zote zilinipotea zote zote, siku hiyo.
Na bosi mwenye hiyo nyumba alisemaje?
Bosi mwenye hii nyumba ndo alianza kwanza kunisaidia kwa matibabu hapa hapa pale pale nilipopata ile ajali.
Bosi aliingilia kati kabla familia.
Yeye ndo akanichukua akanipeleka hospitali, yani akachukua gharama yote kunitibisha kwanza pale, kwa sababu hali nilifanyaga muda wa wiki 2 niko chini pale pale vile hospitali, yeye ndo anachukua hiyo gharama.
Uko chini pale. Sawa. Ni nini ambayo unaweza ukaomba kwa watazamaji wetu wa Abedi TV na wanajamii wote ambao watakao kufuatilia kwenye channel yetu ya Abedi TV? Wewe kama wewe unaweza ukawaambia nini? Ni jambo gani, aza neno gani utawaomba watazamaji?
Ndio, mimi naweza nikawaombe zaidi sana, naweza nikawaombe kwa kweli wanisikilie huruma, wawe na ile roho ya huruma, ili mimi nipate kuendelea kwa matibabu, kwa maana mimi nina imani naweza nikapone na nikapone zaidi, maana nahangaika sana, nahangaika sana kwa kupata ile pato ya kusema eti kwamba nitimize mahitaji ya familia yangu.
Kwa sauti.
Najua mtu wakati kama ameshakuwa na familia kuna mahitaji mingi nyingi sana, lakini kupata kwa muda ambao unaotaka wewe
Kwa ni shida.
inakuwa ni shida. Lakini mimi nikiwa mzima ni lazima nitatimiza yale ambayo yanahitajika mimi niyamalize kwa mahitaji yangu.
Sawa. Kwa mfano kukijitokeza watu wanadai, aidha wanasema sisi tunataka tukusaidie kiasi kadhaa cha pesa, kunapatikana kwa mfano kama pesa, na ulisema madokta walikuambia ni kiasi gani kabisa kwa kufungasha mpaka matibabu yako
Ndio Dokta alivyotuambia eti kwamba hivi mnatakiwa sasa murudi nyumbani, na kama uwezekano wa hela upo, tuendelee kama na matibabu, ni nyinyi ndio wa kutuambia. Ikalazimika sisi tuambie mturuhusu turudi nyumbani, kwa maana hivi sisi hatuna tena chochote. Kwa maana kule gharama ilikuwa nyingi sana, kulipia kwanza ile sehemu ambapo unakaa, kula, yaani gharama ilikuwa nyingi sana nyingi, ikabidi tuambie tu watu waturuhusu turudi nyumbani.
mnakaa, kula, kulala vile vile
Alafu hapo hapo hivi ikabidi tuwaulize kiasi gani ambacho tunaweza tukatafute ili mradi tena turudi hapa.
tukatafuta. Sasa
Wakatuambia 100,000 na elfu 1,100,200 na laki mbili.
1,200,000 kwa kufungasha.
Ndio.
Sawa. 1,200,000 ni ya kipindi kile 2015, lakini kwa sasa hivi haijajulikana kama inaweza ikapanda zaidi au ikashuka, lakini tunaomba kwa wale wenye moyo wa huruma, kwa watazamaji wetu wote na wasiokuwa watazamaji, wanajamii, najua binadamu uko ndani ya mtu, damu uko ndani ya mtu, kupitia Abedi TV, kupitia channel zetu zingine zote zile platform zetu zote ambazo tutaweza kuweka hiki kipindi, kwa yoyote yule ambaye ataguswa, tutatoa ni jinsi gani anaweza akampata na ni jinsi gani tunaweza tukafanya mchango wa kukusanya chochote kile, ili waende wamsaidie baba hapa, ili arudi kwenye hali yake ya kawaida.
15. Ndio. Sijui ikashuka, ndio. Ya kawaida, ndio,
Anacholilia sana ni kurudi kwenye hali ya kawaida ili asaidie familia. Familia wanamtegemea, ni baba mwenye mke mmoja na watoto wanne, wote wanamjali na wanamwangalia yeye.
ndio,
Kwenye hali hii ambayo yuko kwenye kiti, hawezi weza kuhudumia familia, hawezi kabisa. Ukiangalia tu jinsi alivyo, nafikiri hata nyinyi wenyewe mtaona jinsi alivyo tu, watu watajua kweli huyu ni mtu maalum. Sawa baba, nafikiria kwamba toka 2015 mpaka sasa hivi haujarudi kwenda kufanyiwa check up. Je, kukijitokeza tu mtu anasema mimi nataka niende tu wakufanyie check up tu, sio eti kukutibisha, waende tu wafanye ukaguzi kwenye mwili, waangalie kama ugonjwa bado uko vile vile au umeshaongezeka, umeshapungua, ili watoe majibu ambayo iko sahihi.
ndio, ndio.
Wewe unaweza ukasemaje?
Naweza nikashukuru tu, yote ni sawa, yote ni sawa, lakini ni vizuri niende hivyo na itibiwe.
Tibiwe moja kwa moja.
Yani inaweza kuwa ni vizuri sana, kwa maana hicho kitu ni kitu ambacho nakitafuta kwa muda mrefu sana, ili nipate nafasi tu kidogo, kwa maana nikipata hiyo nafasi Ni lazima nitapona, nitapona kwa sababu Mungu yuko nami na ananijali na anataka mimi niendelee kuishi hapa duniani.
Ni kweli.
Ndio.
Kwa makuu Mungu aliyoyafanya kwa upande wako na kukuepusha na kifo, ukuta ulivyoanguka akakutoa akakupeleka sehemu na mpaka leo unaendelea kuhema, basi Mungu bado anakuhitaji.
Bado Mungu ananihitaji.
Ni vyema sana kama utamkaribisha zaidi na kumweka mbele ili akusaidia hata akuletee na wale watu ambao wataleta msaada kwako.
Hiyo ni kweli, nitashukuru sana.
Imani kwamba hiyo kwa basi neno yako ya mwisho kabisa, neno yako ya mwisho kuambia wanajamii, ya mwisho kabisa ile ambayo uko nayo moyoni mwako, ulikuwa unatamani hata kukutana na watu kama sisi, mtu yoyote yule ambaye anaweza akakukutanisha na watu wengine ambao ukasema mimi nikikutana na mtu ambaye atanihitaji, aidha ataniuliza maswali kutokana na hali yangu, maneno yangu ambayo nitakuwa nawaambia, aidha neno ambayo nitamwambia ni hii. Basi tuambie ile neno ili watazamaji wapate kusikia na wajue nini kile ambacho atakwenda kusema.
Kwa kweli nashukuru sana, nashukuru sana, ila naweza nikaombe zaidi sana ndugu yangu na kuomba zaidi sana ndugu yangu, moyo wa huruma ni kitu muhimu sana katika maisha, na anayekuwa na moyo wa huruma na anapato ya kusema eti kwamba ninaweza kumsaidia huyo mtu, ajitoe tu kwa moyo mwema, kwa maana mimi nahangaika sana, nahangaika sana sana sana. Najua kwa muda, kwa hali ambayo mimi niliyokuwa nayo inanipa huruma sana. Nikiona familia inalia mbele yangu, inahitaji kula, na wakati sina kitu, nitaenda kwa nani? Lakini nikiwa mzima itakuwa kitu chema sana, na nitatafuta kwa hali na mali. Ila ninachoomba zaidi sana, ajipe moyo, moyo, ili mradi na mimi niwe kama vile wengine.
Sawa, ndugu mtazamaji wa Abedi TV, ni swala nzuri tu, tumeshaongea sana mengi. Baba ameomba msaada ndugu zetu, wanajamii wetu na watazamaji wote wa Abedi TV, msaada ni haki yetu, sio sisi, hata Mwenyezi Mungu anatusaidia vingi sana. Mwenzetu, kaka yetu, baba yetu, tayari matatizo ndio haya, hakuyataka yeye, aidha hakuomba awe hivi, kutokana na mazingira ya utafutaji, kutafutia familia na ufundi aliopewa, ile kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu alikuwa anaenda kukionyesha, basi ndo hayo ajali hiyo ikatokea kwa upande wake na mpaka leo yuko hapo. Kwa wale ambao watakuwa na moyo wa huruma kwa ajili ya kumsaidia yeye apate matibabu ili arudi kwenye hali yake ya kawaida. Namba ya misaada hizi hapa kwa ndugu zetu ambao wako nje ya nchi, wako ndani ya nchi, wako nje ya Afrika, wako ndani ya Afrika. Namba ni hizi hapa kwa ajili ya msaada kwa kumsaidia baba. Unaweza ukamkashafu mtu mwenye hii namba, aidha unaweza ukatuma kwenye M-Pesa kwenye hii namba. Majina yote yataandikwa hapo kama kawaida kwa ajili ya kupokea misaada ya kwenda kumsaidia baba. Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Hii ni mazingira ya Jean 1, zone ya tatu, na leo ni siku ya Jumapili. Tumeongea mengi, tumezungumza baba hapa kwa ajili ya kuhitaji msaada, kusaidiwa arudi kwenye hali ya kawaida. Siwe wenye maneno mengi sana, ila tuwe wenye vitendo vingi sana. Wanadamu bwana, hata Biblia inatuambia ni heri kutoa kuliko kupokea. Wewe ukitoa, Mwenyezi Mungu anaweza akakubariki kupitia msaada wako ule kidogo ambao utakwenda kusaidia baba, na akirudi maombi yake itakwenda kufanya kazi hata pale kulipotoka hicho ambacho kilikuja. Si mwingine, sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Nyuma ya kamera yuko The King Santo, mzee wa burudani. Chao.
Abedi TV.